Afanye nini mume wake haswali? Huyu huyu lao mume wake angeoa mke wa pili angekuwa nalo suluhisho la kufanya. Ni kweli si kweli? Wanawake huwa hawana suluhisho ukiwa mume wake huvuta bangi, mume wake hunwa tembo, yani mume wake hufanya maasia. Mume akifanya maasia, wanawake hukosa nini? Suluhisho. Hajui, shekhe nisaidie, nitaka ushauri wako, mfanye nini? Na we pia usiswali, muwe pamoja motoni. Lakini mume akioa mke wa pili atakwambia shekhe, mimi nikiomba talaka na makosa. Umeona suluhisho analo huko. Siku moja mimi kuna mwanamke aliniuliza swala, ustadhi, mtoto wangu haswali na nikila nikimwamrisha hataki kwenda kuswali, mfanye nini? Mimi nilimuuliza swala fupi tu, ingekuwa kuje pea senti zako, asema ningemtoa nyumbani. Umeona? Sijui mmenifahamu hapa. Nimemuuliza ule mama, angekuwa huyu mtoto ya kuibia pesa zako, wewe ningemfukuzilia mbali. Kukuibia pesa unalo suluhisho, kukuibia dini ndo huyo kwa shekhe. Tena kutuonea ya akhi, mimi huambia siku zote, si jamani, tumeambiwa tuoane tukiwa tuna dini. Wewe ikiwa mke wako haswali, ya nini ukae naye? Ah, lakini wajua kuna Mungu atuafu mahaba mabaya jamani. Kuna swahaba zikiza so, nani huyu? Sio teja, swahaba alikuja kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, inna mraati la taruddu yada lamis, mke wangu amnyosheao mkono uanguka naye. Yani wewe ukaenda kwa wenzetu atakwenda na wewe, wallahi lazim. Tena amwambia Mtume wazi wazi, Mtume akamwambia talika, muate. Sahaba amwambia Mtume uhibuha, mihufa kwake. Tusiteke, Mungu atuafu. Mahaba maovu, mahaba ni maovu. Suluhisho ya akhi, ingawa madhambi ya mume hayahusiani na mke, hata mke akiwa hajajua, mke ajua mume wangu mimi yani hufanya haramu, mume wangu hufanya liwati, mume wangu hufanya hili hufanya hili, anao nafasi ya kusema mimi bwana niate. Lakini je, na yeye upata madhambi? Madhambi ya mke mume akiyajua, mume naye upata nini? Mbona hamtaki kujibu? Yaani sisi wanaume lao twajua kwamba mke wangu hutembea nje, mke wangu ni uko na fulani, mke wangu hufanya dhambi fulani, wewe ukanyamazia, nyamaza kwa watu, lakini ya kuingilia na wewe kwenye kitabu chako kila siku una percentage ya madhambi. Kama hamujui muyajue hayo wanaume leo na watu wataka. Yaani mke wako wewe akaenda kazini kuwatindia watu mato. Wajua maana kutinda mato ni kwa wewe waangalia huku lakini mato huangalia juu. Mimi sijui kuigiza. Kosa. Kama huyu geuka ukaenda nyumbani mwambie mke wangu kutinda mato ni nini? Yale wenyewe kwambia mato juu, mato juu. Sasa mwambie mkeo akuoneshe hiyo mato juu. Sasa kuna mijana ike wakizanya kitu, waki advertise kitu mpaka watinde na mato. Na wewe wayajua hayo, lakini ukayafanya nini? Umeanyamazia hapo, lakini hayanyamazi kwenye nini begi lako, kitabu chako. Mke wako hutoka amejitia hina, hina ile ikaonekana na wanaume. Mke wako hutoka amejipamba, na wewe wajua. Mke wako hutoka amejifukiza, na wewe wajua. Dhambi zaingia wewe. Lakini mume atafuatane na khanifi, mke hapati dhambi. Atakiwa mnasihi, lakini je, mke atapata madhambi? Ha. Dhambi za mume hazendi kwa nani? Lakini dhambi za mke zaja kwa nani? Kwa sababu mume ni jukumu la mke, lakini mke si jukumu la nani? Mke ni jukumu la mume, lakini mume si jukumu la nani? La mke. Mimi mke wangu mi kwake si jukumu, nitakalo kulifanya mimi nitakwenda kuulizwa mimi tu, lakini alifanyalo mke wangu lazima mimi nilijue, ni jukumu yangu mimi.
Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum na wake zenu. Sasa yeye mke hataulizwa kwa mumeo haswali, lakini wewe huyu mume uliambiwa asikuoe kama hana dini. Sasa dume hata Juma haliswali, wataka dini gani wewe tena? Juma haswali salala. Hoya mwambie bwana, sasa kama wewe hutaki kuswali afadhali tuwatane. Mwanamke yoyote mumewe hafungi Ramadhani aombe talaka. Mwanamke yoyote mumewe haswali sawa Ramadhani sawa nje Ramadhani aombe talaka. Anao ruhusa kuomba, si makosa. Akhi, hana kheri mume huyu, na ukiketi naye mtaketi hapa duniani, kesho akhera si wako huyo. Manake urongo, hakuna pepo ya mwenye kuata swala. Jamanini, sisi hutukua mtu haswali ule. Kwa hiyo maana haswali maana yake haswali. Hebu lichambue hili tamko. Haswali maana yake nini? Hataki kuzungumza na nani? Ndio maana yake. Sisi kitu kwa ule hata haswali. Wala haswali wala haina. Si haswali tu, shauri yake na haswali tu. Sasa mtu hana mawasiliano na Mungu, wewe wasiliana naye vipi kwa vipi? Muislamu haasiliani na Mungu, wewe kwa nini ukawa na mawasiliano naye mtu kama wewe? Huo ni hatari.